Je, uliwahi kujua kwamba Ukristo wa awali ulikataza riba kabisa? Lakini sasa benki za kidunia zinatengeneza riba kama chanzo cha faida zao. Wakati huo huo, Uislamu unakataza riba. Je, riba ni dhambi? Hitaji la kiuchumi au kitu kingine kabisa? Hebu tuchambue. Katika miaka ya mwanzo ya Ukristo, kanisa lilikataza aina zote za riba. Ilionekana kwamba ni dhambi na ni unyonyaji, haswa kwa maskini. Mafundisho ya Kikristo yalisisitiza kwamba pesa haipaswi kutumika kutengeneza faida kupitia mikopo, bali zitumike kuwasaidia wengine wanaohitaji msaada wa dharura. Kanisa lilikuwa likiamini kwamba riba inachochea kutokuwepo na usawa na dhuluma katika jamii. Hivyo basi, kwa kipindi chote hicho, Wakristo walihimizwa kuepuka mikopo yenye riba ili kudumisha usawa na haki miongoni mwa watu. Kwa mtazamo wa Kiislamu, riba ni njia ambayo huwatajirisha wamiliki wa mali bila kuchukua hatari yoyote, huku mzigo wa kulipwa ukibebwa kabisa na mkopaji. Katika Sura Al-Baqara 2:275, Qur'an inatoa onyo. Allah ameidhinisha biashara na kukataza riba. Uislamu unaona riba kama njia ambayo wakopeshaji wanapata faida bila kubeba hatari yoyote, wakati mkopaji anabeba mzigo wote wa kulipa. Marufuku hii inasisitizwa tena katika Sura Al-Imran 3:130. Msile riba inayotengenezwa maradufu na mara nyingi. Kwa Waislamu, riba sio tu swala la kiuchumi, bali pia ni dhambi inayochukuliwa kama aina ya unyonyaji kwa maskini na wasio na uwezo. Ingawa kanisa la awali lilipiga marufuku riba, mafundisho haya yaliweza kulegezwa kadri muda ulivyopita. John Calvin, kiongozi wa marekebisho ya Kiprotestanti, aliruhusu riba ya kiasi, akisema si dhambi mradi haitumiki kwa kunyonya. Katika Mathayo 25:27, Yesu alisema katika mfano wa talanta, "Vyema basi ingekupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nirudipo niichukue ile iliyo ya kwangu na faida yake." Baadhi ya Wakristo wametafsiri aya hii kama ishara kwamba riba inaweza kukubalika ili mradi haitumiki kwa unyonyaji. Kadri ya mifumo ya kibenki ya kisasa inayoendelea, makanisa mengi yamekubali riba kama sehemu ya uchumi, yakiona kuwa inasaidia kukuza maendeleo ya kifedha. Hata hivyo, bado kuna Wakristo wanaona kama riba ni jambo lisilofaa kimaadili, hasa pale inapowakandamiza maskini. Wakati Ukristo umebadilika katika mtazamo wake, Uislamu umeendelea kuwa thabiti katika kupinga riba. Hadi leo benki za Kiislamu zinafuata mfumo mbadala inayopinga riba. Badala ya masilahi, Uislamu unapendekeza mbinu za kifedha kama vile mudarab na msharab. Wakati mifumo inalenga kuondoa udhalimu wa riba, wakosoaji wanasema kuwa baadhi ya benki za Kiislamu zinatumia mbinu zinazofanana na riba, lakini kwa namna tofauti. Je, mfumo hii kweli inafuata maadili ya Kiislamu au imependezwa na jina lingine? Kwa kuzingatia mitazamo hii miwili, swali linabaki. Ukristo ulibadilisha msimamo wake kuhusu riba ili kuendelea na uchumi wa kisasa? Je, ilikuwa ni jambo sahihi kufanya au ilikuwa ni mmomonyoko wa maadili wa awali? Uislamu unaendelea kupinga riba na kuendelea na mfumo mbadala wa kifedha. Je, mfumo huu unaweza katika ulimwengu wa sasa wa benki na biashara? Hivyo je, riba ni kitu ambacho hatuwezi kuepuka siku hizi au ni dhambi tulioikubali kwa sababu ya faida ya haraka ya pesa? Kila imani ina mtazamo wake wa kipekee, lakini zote hutufundisha kujiuliza kuhusu uhusiano wetu na pesa na kama tunazingatia maadili katika mifumo yetu ya kifedha.